ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana hayo mambo kwamba wao wakitaka kutofautisha mashekhe wa sasa hivi na mashekhe wa zamani, utasikia wakikwambia sasa hivi hakuna mashekhe, zamani ndio kulikuwa na mashekhe. Waulize kwa nini, nitakwambia kulikuwa na shekhe hapa alikuwa akiunyoshia kidole huu mti unakauka wote, majani yote makavu. Zamani kulikuwa na mashekhe. Mashekhe sasa hivi wanalipa tiketi ya ndege bwana. Zamani nyinyi muondoka kwenye nchi yenu, yeye mumwacha huku na kule awapokea yeye. Hao ndio walikuwa mashekhe. Kwa hiyo anaitakidi kwamba ule uchawi waliokuwa nao hawa mashekhe kwamba ndiyo karama walizopewa, ndio wao ni watu wana karama, watu ni makarama. Wanaitakidi kwa sampuli kama hiyo, na baadhi ya mashekhe wakaghurika na hilo, baadhi ya mashekhe wakaghurika na hilo, wakaona kwamba baadhi ya matendo ya uchawi kwamba ndiyo fahari kwao, niliyokunasibisha dini yao. Utaona baadhi ya mashekhe wakijinasibu kwamba nitakusomea Albadiri, nitakusomea Albadiri. Albadiri ni uchawi, Albadiri ni uchawi, si katika dini ya Uislamu. Wala Uislamu hauna kitu kinachojulikana kama Albadiri, hakuna kitu kama hicho. Na Albadiri wao wanakusudia Alu Badri, Alu Badri au Ahlu Badri. Wakisema hivyo wanamaanisha wale watu wa Badri waliouawa katika vita vya Badri ndio wanaokusudiwa, au wale watu walioshiriki katika vita vya Badri ndio wanaokusudiwa. Kwa hiyo umeenda kusomea Albadiri, maanake wanawataja majina yao fulani fulani fulani, alafu kisha wanaambiwa kamshike mwizi wako. Wanafanya uchawi na mambo yao mengine wanayoyafanya katika hilo. Kwa hiyo Uislamu hautambui Albadiri, hakuna katika Uislamu kitu kama hicho. Wala Uislamu hautambui mambo ya pete, kama kuna pete hii ni pete ina karama, si ina kadha, si ina kadha. Wala Uislamu hautambui mambo ya nyota, hii ni nyota, nyota yako wewe inang'aa, nyota wako wewe kadha kadha wa kadha. Wala Uislamu hautambui suala la kuwatumia majini na mashaitani kwa ajili ya kupata manufaa au kuondokewa na madhara. Uislamu hauyatambui mambo haya. Uislamu uko mbali na mambo haya. Kwa hiyo miujiza ile ambayo inayofanywa na baadhi ya mashehe au baadhi ya watu katika kuaminisha umma kwamba wao wako sahihi, tunasema kwamba mashehe hao ni wachawi, mashehe hao ni wachawi, na Uislamu hauna mambo kama hayo. Shekhe kwamba anaweza mkamwacha hapa mkamkuta hija anawapokea, au anaweza kusomea dua mti ukakauka kawa huwezi kuota tena matunda, au kadha wa kadha wa kadha. Au anaweza kuwasomea watu wengine albadiri, kupiga albadiri huyu basi huyu akauka. Tunasema hivi, mashehe hawa ni wachawi. Uislamu hauko sawa, hauwafiki mambo kama hayo. Wao wajijua kwamba ni wachawi na Uislamu uko mbali na hayo wanayoyafanya wao. Sasa lazima Waislamu waambiwe. Kuna baadhi ya watu utakuta wanaambiwa, lakini yule shekhe atumii ilizi yule bwana, ukifika pale wala hana masharti ya kishirikina na vitu kama hivyo, anakuandikia tu basi. Utasema kwamba huu ni uchawi, wote huu ni uchawi, na Uislamu uko mbali na hayo. Japo tukiongea hivi wenyewe wakasirika, tuwavunja au tuwaharibu riziki zao, lakini swala la kupata riziki ni kitu kingine na swala la ukweli ni kitu kingine. Ukweli utabaki pale pale kwamba huu ni uchawi na Uislamu uko mbali na mambo hayo.